Cerebral palsy iko na challenges tano, five major challenges. Challenge number one, expenses upande ya madawa. Challenge number two, expenses upande ya diapers. Number five and the major one, we don't have schools for our children. Wale unaona wamevaa uniform hapa, yes, their disability was mild, that's why they can go to school. But the ones who are born with severe disability, huwa tunakaa na wao manyumbani, tutaishi na wao, they don't go to get married, they don't marry. So it's like a house is having three people. Mtakaa pamoja kama uko na mke na mume, mtakaa pamoja na huyo mtoto wenyu mpaka azeeke. Reason being, hakuna, there's no place where you can take our kids at least wapate training, wafanye 1 2 3 things in Bungoma County. So we have been having this problem, na wengi wamekufa na stress, depression, hata others, hata wanaume wengine wametoroka makwao, hata wanawake wengine wamepeleka watoto manyumbani kwao na wanawaacha na wanapotea. So if you can have a school or somewhere where we can take all our children, wakae pale, watrainiwe, so that after kukaa pale na kujua chenye wanaweza fanyiwa, ndo tuwapeleke next stage ambapo ni shule. Sio lazima watoto wasome shule za kawaida.
Mheshimiwa, tafadhali huko kwa bunge tulilie sisi wazazi ambao tuko kazini na wengine wako kwa biashara, wanahitaji kufanyiwa hiyo tax exemption. Vile unatuona hapa, wanahitaji vitu kwa nyumba, alafu insurance yetu ya SHA, mheshimiwa, unajua vile inatusumbua, tunalipa cash hata therapy. Mimi mwenye niko kazi naweza sema naweza tumia hiyo minute, lakini hao wazazi wenzangu wanalia, they call me daily, they send me prescription ya madawa zao, I can't manage.
Kama mtoto ako na disability, make sure amekuja amerejistiwa. First of all anafanyiwa assessment hospitali, alafu tunamwitia message, anakuja tunamfanyia registration. Alafu kwa wale watoto ambao wanaendelea na masomo, kuna scholarship zinapeanangwa. Usiwache mtoto afukuzwe shule na kuna scholarship inapeana on every December. Tafadhali make sure umefika December umeapply hiyo scholarship.